Shukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Nimesoma bajeti, hotuba yako, unataka kuleta mabadiliko ya sheria ya sukari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mfanyabiashara na ninauza sukari. Nikushukuru sana Mheshimiwa, na ningependa kushauri wenzangu wa Bunge, sisi kama nchi hakuna tatizo kubadilisha sheria na ndo kazi ya Bunge. Swala la sukari ni swala kubwa sana na limekuwa na kelele nyingi sana karibia kila mwaka. Nakumbuka mwaka 2019 wakati waziri wa kilimo akiwa Tizeba na waziri wa viwanda na biashara nadhani alikuwa Mwijage, wao walitoa bunduki, walitoa sukari kwenye magodauni kwa kutumia ma SMG. Sasa ni shauri sana, tunapoona kama swala hili linawakera wananchi na ni tatizo, ni vizuri tukabadilisha sheria ili haya maswala yakakaa vizuri, watu wakaacha kukaa kwenye tension. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi kilichopita hapa mimi ni mfanyabiashara wa sukari pia na ninaishi Mwanza. Nataka kuzungumza tu kuhusiana na swala dogo la kateli. Mheshimiwa, kwa wale wanaotoka kanda ya Ziwa, sukari ilikuwa inauzwa kwa mtu mmoja tu. Ni kweli baadhi ya viwanda wanasema wana maagenti, lakini ni maagenti Boshen, ni Boshen, hawana sukari. Ukienda kanda ya Ziwa, mimi nakaa Mwanza mjini, katikati ya mji, watu walianza kwenda kupanga foleni saa 9 usiku, na huyo aliyetajwa hapa VH Shah ambaye ndo alikuwa agent wa mkubwa alikuwa na sukari imejaa kwenye magodauni, tunaona anashusha mameli kila siku kutoka Kagera. Lakini ili uuziwe sukari labda mifuko 50 inabidi ununue na toilet paper. Lazima ununue toilet paper au ununue biskuti. Sasa nchi ya wastaarabu hatuwezi kuwa na design hiyo ya biashara. Kwa hiyo ni vizuri zibadilishwe sheria. Tumechoka kuona kila mwaka ukifika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu tunaanza kupiga kelele ya sukari humu ndani. Haiwezekani. Misamaha inatolewa lakini matatizo ni yale yale. Haiwezekani. Ukienda Zambia mpakani sukari inauzwa rahisi, ukienda Mtukula inauzwa rahisi. Sisi kwetu kila mwaka ikifika wa kwanza, wa pili, wa tatu kelele inaanza humu ndani bungeni na wananchi wetu. Na mimi nataka kusema ukweli, mimi ninatoka jimbo la Geita vijijini, wananchi wangu wa Izumacheli walinunua sukari shilingi 11,000, acha kusema 10,000, 11,000, na ushahidi ninao. Sasa hatuwezi kuwa na nchi ya design hii. Na mimi nakupongeza sana Mheshimiwa, lete hiyo sheria hata kesho tubadilishe. Tunachotaka ni nafuu ya maisha ya Watanzania. Hatuwezi kung'ang'ana na masheria ambayo watu wetu wanakandamizwa. Inawezekanaje? Wewe unang'ang'ana na sheria, hata sheria imetungwa miaka 30.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Kama tunadhani tunataka kusaidia nchi hii, ni vizuri tukaweka sheria viwanda vyote vya sukari vikauzia NFRA, alafu NFRA ndio ianze kusambaza. Lakini leo Watanzania tumefika mahali pa kuweza kuepuka hili tatizo kubwa ambalo tunahangaika nalo la kuimport sukari. Tuamue kwamba tuimport sukari, tafasiri yake tunaua viwanda. Tukiua viwanda, matokeo yake nini? Penye ukweli tuzungumze ukweli.